Ndiye Mungu wetu ambaye tunakukiri asubuhi hii ya leo ya kwamba wewe ndiye mwamba ni salama. Kwako Bwana tupata usalama kwa sababu twalindwa na wewe. Asante Bwana, hata majira na wakati unapotukaribisha tena uweponi mwako kwenda kuyatafakari maneno yako ya uzima. Roho Mtakatifu, mwalimu na kiongozi, najiachilia mikononi mwako, ya kwamba si kwa sababu ya mazoea ya kwamba kila wakati wanasimama mahali hapa kunena neno lako, lakini Bwana naomba uwezesho wa nguvu za Roho yako Mtakatifu ili niweze kulisema neno lako ambalo umelikusudia siku ya leo, e Bwana, kusema na maisha yetu. Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako Bwana Mungu wa majeshi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, namshukuru tena Mungu kwa namna ya kipekee ambayo amenipatia mimi pamoja na wewe kutuwezesha kuingia mahali hapa katika nyumba yake hii ili tuweze kumwabudu na kumtukuza huyu Mungu wetu. Haleluya. Ujumbe ambao nauleta asubuhi ya leo ni ujumbe ambao nimehubiri na kuhubiri mara nyingi, na siku ya leo tena Bwana amenipa fursa ili niweze kusema nanyi kupitia andiko hilo katika kitabu kile cha Yohana sura ya 19 ya kitabu kile cha Yohana mstari wa 17 hadi 23. Biblia inasema kwa habari ya mahali ambapo alisulubiwa Bwana wetu Yesu Kristo, Golgota. Maandiko yanasema ndipo Pilato akachukua anwani akaiandika. Anasema akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba wa Yesu. Na maandiko anasema hiyo anwani, yaani adresi, imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Sema anwani. Mwambie tena adresi. Alafu muulize jirani, unayo adresi wewe? Pilato alipomwona Yesu ambaye ameangikwa msalabani, Biblia inasema ya kwamba akaweka juu ya msalaba wa Bwana Yesu anwani, adresi iliyoandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Inamaanisha alitambua ya kwamba huyu jamaa ambaye ameangikwa msalabani sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye amebeba address kubwa inayoitwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Na maandiko yanasema address hiyo ya Yesu iliyoandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi, maandiko yanasema ilisomwa na watu wengi. Muulize jirani yako, address yako inasomwa na watu wengi ama watu wachache wewe? Oh, nashukuru Mungu ya kwamba address ya Bwana wangu Yesu Kristo, maandiko yanasema ilisomwa na watu wengi, kwa maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji. Jina la Bwana libarikiwe. Na maandiko yanasema address hiyo ya Bwana Yesu iliandikwa kwa lugha tatu. Iliandikwa kwa Kiebrania, iliandikwa kwa Kirumi na ikaandikwa kwa Kiyunani, yani kwa Kigiriki. Muulize jirani yako, jirani, address yako imeandikwa kwa lugha gani wewe? Amesemaje? Kimakonde, Kingoni, Kinyiramba ama Kiyao kama kabila yangu? Sema amina wewe. Inamaanisha Yesu hakuwa mtu wa kawaida. Adresi yake iliandikwa kwa lugha maarufu za wakati huo. Nyakati hizo ukiongelea Kiebrania, ukiongelea Kirumi, nchi ambayo ilijaribu kutawala karibu ya dunia nzima, ama ukiongelea Kigiriki, unaongelea lugha ambazo ni maarufu. Inamaanisha Yesu Bwana wangu hakuwa mtu wa kawaida, kwa maana adresi yake iliandikwa kwa lugha maarufu za nyakati hizo. Na mimi nakuombea adresi yako iandikwe kwa lugha zote maarufu za wakati huu. Jina la Bwana libarikiwe. Na maandiko yanaonyesha ya kwamba Pilato alipoiandika adresi hiyo ambayo inasema Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi, ndipo akajitokeza aina mbili za watu wanaitwa makuhani na Wayahudi, wakakwazika kuona ya kwamba kuna adresi imeandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Mzee jirani yako, adresi yako inakwazika na nani? Yaani kuna watu hawapendi kusikia mwingine kaandikwa vizuri, kasomeka vizuri. Wakiona mtu kaandikwa vibaya, wengine kwao ni burudani, ni shangwe.
Wakisikia fulani kaanguka, wengine ni makofi. Wakisikia msanii fulani kafilisika, wengine ni makofi. Ukimwona mtu wa jinsia tambua wewe ni address killer. Mjini yako jirani, wewe ni nani? Maandiko yanaonyesha watu walikwazika, wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali andika yeye aliyesema ni mfalme wa Wayahudi. Lakini nampenda Pilato kwa maana alijua ya kwamba hawa watu ni watu wenye wivu, wasiopenda kuona jambo zuri linanenwa juu ya mtu mwingine. Maandiko yanasema Pilato akasema, kilichoandikwa kimeandikwa. Mwambie jirani yako, kilichoandikwa kuhusu mimi kimeandikwa, hakuna wa kukifuta. Sema amina wewe. Pilato akasema kilichoandikwa kimeandikwa. Na mimi nataka nikuambie kile kilichoandikwa kukuhusu wewe kimeandikwa, hakuna wa kukifuta. Mtu mmoja akaimba, you are great, you are great, you are great, you are great. Everything written about you is great. Sema amina wewe. Mwambie jirani yako, nilioandikiwa mimi ni makubwa. Mwambie usiniangalie kama unasoma gazeti la Mzalendo. Mwambie nilioandikiwa kuhusu mimi ni makubwa. Sema amina wewe. Nasema Bwana, kuna Mungu anatuandikia ya kwamba hapa duniani mimi na wewe kuna vitu haviji tu kwa jinsi ya kawaida. Usione kazi nzuri ulionayo ama taaluma ulionayo ukaichukulia poa ya kwamba ni akili zako ama ni mawazo yako. Nataka nikwambie kuna mambo Mungu alikuandikia, na kama Mungu kakuandikia hakuna wa kupinga. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say oh. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Akisema ndiyo, hakuna wa kupinga.
Akisema ndiyo, kupinga.
hakuna wa Oh, hakuna.
Kupinga.
Oh, hakuna.
Kupinga.
Oh, hakuna.
Kupinga.
Oh, hakuna.
Kupinga.
Mwambie jirani yako, when Jesus says yes, nobody can say no. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, kupitia andiko la Yohana sura ya 19 mstari wa 17 hadi wa 23, nataka nilete ujumbe unaosema ishi sawa sawa na adresi iliyoandikwa kukuhusu wewe. Ishi sawa na adresi iliyoandikwa kukuhusu wewe. Ndugu zangu wapendwa, ili uweze kuelewa ujumbe ambao asubuhi ya leo naleta kwako, nataka nikupe kujua nini maana ya neno adresi. Nataka niseme ya kwamba kwa maana nyepesi, jina ama neno adresi maana yake ni utambulisho. Jina la Bwana libarikiwe. Neno address ni neno ambalo linatambulisha mtu. Neno address ni neno ambalo linatambulisha watu. Neno address ni neno ambalo linatambulisha habari fulani. Neno address ni neno ambalo linatambulisha mahali fulani. Nataka niseme kwa wale ambao wana zile zinazoitwa email address, neno hilo address linatambulisha kupitia address zao ya kwamba barua pepe zikitumwa juu yao ziweze kuwafikia wao pasipo kwenda kwa mtu mwingine. Kwa wale ambao wana postal address, nataka nikuambie neno hilo address linawatambulisha katika ofisi za posta, ili barua zikitumwa zisiende kwa watu wengine, ziende kwa wao. Ngoja nikuambie, kwa wale wanaosafiri sana kama mimi, unaposafiri utakutana na miji ambayo ina address za kuitambulisha hiyo miji. Ukifika maeneo ya hapo, ukivuka yamkini daraja la Wami, ukisogea mbele kidogo utakutana na bango kubwa ambalo linasema karibu mkoa wa Tanga. Hiyo ni address inayotambulisha mkoa wa Tanga. Ukienda ukivuka, ukifika maeneo ya kuvuka sehemu inaitwa Mnazi kuelekea juu kidogo maeneo ya Mkomazi, utakutana na bango kubwa linakuambia karibu mkoa wa Kilimanjaro. Hiyo ni address ya kuutambulisha mkoa wa Kilimanjaro. Ukienda Na maeneo ya Tabora, ukifika utakutana na bango kubwa limeandikwa karibu mkoa wa Tabora. Maana yake hiyo ni adresi inayotambulisha mkoa huo wa Tabora. Na nataka nikwambie mtu wa Mungu, kama umesafiri sana kama mimi Mungu anavyonipa neema, kuna mkoa mmoja hapa Tanzania ambao ni mkoa unaojulikana wa watu ngangali, ngunguli, ngingingi, watu ambao ni wagumu, watu ambao jamii kubwa ya mkoa huo ni wanajeshi. Ukiingia kwenye mkoa wao, bango halijaandikwa karibu mkoa wa Mara, bango limeandikwa sasa unaingia mkoa wa Mara. Ni address ya kukutambulisha sasa unaingia kwa watu wagumu wanaojitambua, wanaosema vita ni vita mura. Hiyo ni address. Wao ukisema utoe, kabla hujatoa kishatoa, kabla yeye hajapokea. Hiyo ni address ya kutambulisha ya kwamba sasa unaingia kwa watu ngangali, ngunguli, ngi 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 ngi. Nataka niseme neno address kwa maana nyepesi ni utambulisho. Jina la Bwana libarikiwe. Laweza kumtambulisha mtu. Hapa Mchungaji Msamila, unaponiona ninayo address. Ukimwambia mtu ya kwamba mchungaji wa St. Columbus ni jamaa fulani hivi mrefu, alafu mweupe, alafu yani handsome boy fulani hivi, watu wanasema hiyo sio address ya Msamila. Lakini usema jamaa fulani hivi si mrefu si mfupi, alafu rangi yake St. Columbus nzima hakuna, kibonge fulani hivi, watu watakwambia yes, hiyo ni address ya mwenyewe kabisa, mzee baba Msamila. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, niseme katika maisha kila mtu anayo adresi. Kuna mambo katika maisha yaweza kukutambulisha, na mimi niseme ya kwamba katika maisha tunazo adresi za kuweza kututambulisha hata kwa watu. Na moja ya jambo linalotambulisha adresi zetu ni tabia tulizonazo. Moja ya jambo linalotambulisha adresi zetu ni maneno tunayotamka. Moja ya jambo linalotambulisha adresi zetu ni wokovu tulionao moyoni. Moja ya jambo linalotambulisha adresi zetu ni matendo yetu. Moja ya jambo linalotambulisha adresi zetu, nataka niseme yamkini ni vipaji, taaluma ama skills ama stadi tulizonazo zaweza kutambulisha ya kwamba sisi ni kina nani. Nataka niseme moja ya jambo ambalo linaweza kutambulisha adresi zetu ni uwezo tulionao unaotokana na vipawa na karama tulizonazo katika maisha. Muulize jirani yako, wewe address yako ni ipi? Kazi ya jicho, muulize jirani, ni jambo gani linakutambulisha wewe? Mipasho, porojo porojo. Ni jambo gani ambalo mtu akilitamka anasema yes, yule ni dada fulani? Sema amina wewe. Ni jambo gani ambalo katika hilo watu wanaweza kusema ya kwamba huyu anaongelewa hapa ni utambulisho wa mtu fulani, utambulisho wa Bwana wangu Yesu Kristo ukaandikwa kwenye msalaba wake ya kwamba ni Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Nasema kwako mtu wa Mungu, uwe makini sana na maneno unayoyatamka mbele za watu, kwa maana hayo maneno unayoyatamka ni address ya kukutambulisha kwa watu ya kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Nataka niseme matendo yako uwe makini nayo unapoyatenda, kwa sababu yanakutambulisha ya kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Wachungaji wa Presbyterian hawaruhusiwi hata kula muhindi barabarani. Unakuta barabarani muhindi. Yaani mtu anakuta pastor kakamata embe barabarani mpaka huko. Ama unapii pembeni ya barabara. Kuna vitu kwenye maisha vinakutambulisha. Unaweza kusema huyu ndio yule mkojoaji barabarani, kumbe nyinyi mchungaji wenu hapo. Ni lazima uwe makini na tabia yako, kwa maana hiyo inakutambulisha kwa watu Ya kwamba ni adresi yako ya kuonyesha wewe ni mtu wa namna gani. Ni lazima uwe makini hata na vipawa na karama alizokupa Mungu, hakikisha vinatumika kwenye ufalme wa Mungu, kwa maana hivyo vinakutambulisha kwa watu ya kwamba huyu ni wa Mungu, kwa sababu vile ambavyo ni vitu vizuri Mungu alivyoweka ndani mwake vinatumika kwa ajili ya nani? Ya huyu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inatuonyesha ya kwamba address ya Yesu iliyowekwa juu ya msalaba ilisomeka na watu wengi. Na mimi ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba tabia yako iwe ni maandishi yatakayosomeka na watu wengi. Ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba matendo yako yawe ni maandishi mema yatakayosomeka na watu wengi. Ni maombi yangu kwa Mungu cheo chako kiwe ni maandishi mema yatakayosomeka na watu wengi. Vipawa vyetu, karama zetu na yale yote mazuri tulionayo yawe ni maandishi mema ya kusomeka na watu wengi. Ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba maisha yako yawe ni address njema ya kusomeka na watu wengi. Mtu wa Mungu, address yako, yale mambo yanayokutambulisha ni muhimu sana uyalinde. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mtu wa Mungu, kama wewe ni mchungaji kama mimi, ishi sawa sawa na adresi yako ya uchungaji. Uwe mchungaji, usiwe mchungwaji. Mmenielewa? Uwe mchungaji, usiwe mchungwaji au mchinjaji. Sema amina wewe. Kama wewe ni Mkristo, ishi sawa na adresi yako ya Ukristo. Usionekane na vielementi vya upagani. Kama wewe ni mzee wa kanisa, ishi sawa na adresi yako ya uzee wa kanisa. Na nataka niseme, kama wewe ni kiongozi wa kanisa ama ofisi fulani, ishi sawa na adresi yako ya kiongozi, usiwe mdokozi. Jina la Bwana libarikiwe. Na nataka niseme, kama wewe jina lako ni Innocent, ishi sawa na address ya jina lako Innocent, usiwe jambazi. Na kuna watu wanaitwa Innocent, manake mtu safi asiye na hatia, lakini maisha yake ni jambazi, kibaka wa mtaani. Mzee jirani yako, jirani, wewe unajulikana kama nani? Kazi ya jicho tena, mzee jirani, wewe ni nani? Mwambie ishi sawa sawa na adresi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hivyo ya kwamba adresi ya Bwana wetu Yesu Kristo ilipoandikwa ikawekwa juu ya msalaba wake, maandiko yanasema hiyo address iliandikwa kwa lugha tatu maarufu za wakati huo. Yaani iliandikwa kwa Kiebrania, iliandikwa kwa Kirumi na ikaandikwa kwa Kiyunani, yaani kwa Kigiriki. Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, kwenye maisha yako inawezekana wewe ukajiona ya kwamba ni mtu wa chini sana, umezaliwa kwenye familia duni, umezaliwa kwenye mazingira ya chini. Nataka nikuambie usijidharau. Mungu aweza kutumia adresi yako kukutambulisha kimataifa kwa lugha zote maarufu za wakati huu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi yangu kwa Mungu ya kwamba adresi yako itambulike na kusomeka kwa lugha ya Kiingereza. Ni maombi yangu kwa Mungu adresi yako itambulike na kuandikwa kwa Kifaransa. Ni maombi yangu kwa Mungu adresi yako iandikwe na itambulike kwa lugha ya Kichina, Kiarabu, Kispaniola, Kireno, katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina we. Mwambie jirani yako, usiniangalie jinsi nilivyo. Kama wanasema utaisoma namba, waambie utaisoma adresi yangu kimataifa. Sema amina wewe. Kwa maana mwaka huu ni mwaka wa kuimba mtaisoma namba. Waambie hatusomi namba, tunasoma address za maisha yetu. Usiuze haki yako ya kuchagua mtu kwa kitenge, tena kile chepesi cha mtelezo, kwa sababu tumeambiwa mnaisoma namba, mtaisoma namba. Waambie hatuisomi namba hapa, inasomwa address yangu kimataifa. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na nisema ndugu zangu, moja ya watu ambao address zao zinatambulika na kuandikwa kwa lugha nyingi ni wachungaji, hasa wachungaji wa Presbyterian Church of East Africa.
Address zao zinatambulika kwa kilugha kama Mutugatiri, Mwisi, Alisha, Abusa, Mrisha. Address zao zinatambulika kwa Kiswahili, mchungaji, mchungaji kiongozi, kasisi, kuhani, mpakwa mafuta wa Bwana, askofu, bishop, sio BSOP. Sema amina wewe. Oh, wachungaji address zao zinatambulika mpaka kwa Kifaransa unaitwa évêque, prêtre. Mwalimu wa Kifaransa hapa kishaanza kuniangalia kwa jicho kwamba hapa mzee unaburuza ama vipi? Sema amina wewe. Wachungaji hawa address zao zinajulikana hata kwa Kiingereza, reverends, pastors, church ministers, parish moderator, sio moderator, moderator, clergy, priest. Ongeza mingine. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi yangu kwa Mungu, adresi yako maishani mwako itambulike na kusomeka kwa lugha zote maarufu za wakati huu. Ni maombi yangu kwa Mungu, karama Mungu aliyokupa iweze kutambulika na kuandikwa kwa lugha zote maarufu za wakati huu. Ni maombi yangu kwa Mungu, ujuzi, taaluma, stadi ulizonazo zitambulike na kuandikwa kwa lugha zote maarufu za wakati huu. Kama unaamini na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina wewe. Pilato akaandika address ya Yesu ya kwamba ni mfalme wa Wayahudi, akinukuu kila alichokisema nabii Isaya ya kwamba katika Isaya sura 9 ya kwamba Yesu ni mfalme, tena ni mfalme wa amani. Nasema kwako mtu wa Mungu, huyu aliandika kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Si kwamba lilikuwa ni jambo tu, hapana. Alinukuu ambacho kiliandikwa hata kabla Yesu hajazaliwa, tayari ameshamtamka kwamba ni mfalme. Ngoja nikwambie, kuna mambo yanayotokea maishani mwako si kwa sababu wewe ni mzuri sana, si kwa sababu wewe una akili sana, unamiliki chuo kikubwa, ni kwa sababu kuna mambo yaliandikwa juu yako hata kabla wewe hujazaliwa. Sema amina wewe. Na ndio maana usimdharau mtu. Wazazi, bibi yangu alikuwa anasema mtoto ni mtoto, hata akiwa zezeta ni wa kwako. Maana kuna wengine wakionaga watoto wetu wanasema huyu hovyo kabisa. Wewe usiungane nao wapumbavu kumsema mwanao vibaya. Sema amina wewe. Bariki uzao wa tumbo lako, hata kama watu wanasema vibaya. Huwezi kujua nini Mungu ameandika juu ya huyo mtu. Sema amina wewe. Mama Msamila nimekuambia alipoenda mama yangu alivyomsimulia habari zangu, alisema ndiye huyu yule aliyekuwa hivi, huyu ninayemwona mbele yako. Mara nyingi natolea mfano, dadangu yuko hapa. Mimi nilipinda zaidi ya dawa ya mbu, ni Yesu ndio kaninyosha. Kuna watu wakufikiria nitakuwa hivi. Jana nikawa namwambia mtoto wa ndugu yangu anaitwa Given, anamwongelea mwanae mdogo Mtundu, nikamwambia muombe asije kuwa na roho ya babu yake. Yani mimi nilikuwaga noma, nilikuwa kama mbwai na iwe mbwai, kama noma na iwe. Lakini ndugu zangu, kuna mambo kumbe Mungu aliniandikia hata kabla. Mimi nilikuwa napitaga pale kanisa la Mwananyamala, mtaa wa nyuma ndio kwa kina Msamila, kunaitwa Elongero. Napita hapo na kuja hapa sehemu panaitwa Kinondoni pale Sun City, hapa palikuwa panaitwa Lang'ata Social Hall. Nilikuwa ndio mtu dan. Napita pale na wakuta watu kanisani, mimi nina habari. Dance wakati huo. Eti alafu watu wanavyojaribu kungonga eti wananiita Fresh Prince. Hivi unamjua Fresh Prince? Will Smith, yule Marekani alivyo mzuri. Handsome boy. Sasa hivi tuseme handsome man of God. Handsome man so of God. Mimi ndo handsome man of God. Yule mtu alivyo mrefu, alivyo mzuri. Lakini watu walinitundika jina ambao ukimlinganisha na mimi, kama mbingu na ardhi. Napita hapo mtu wa madisco. Enzi za kina Moses. Hey, Black Moses, kina Athman Digadiga, amwa juu yao. Kina Tupac Shakur, kina MC Ama, kina wewe acha usifanye, lakini kumbe kuna mambo Mungu aliniandikia. Usijidharau. Kuna mambo Mungu amekuandikia. Hata kama unatoka kwenye familia duni, kuna mambo Mungu amekuandikia. Na kuna watu, kuna siku testify ya kwamba kuna Mungu ambaye kupitia wewe kuna jambo katika maisha haya umetumika ili kufanya ulimwengu uwe ni sehemu nzuri ya kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, huyu Yesu kwa hiyo kuitwa mfalme wa Wayahudi alikuwa jambo jipya, lilishaandikwa. Na mimi nakwambia kuna mambo umeandikiwa, sawa na anavyoimba huyo mtu kusema you are great, you are great, you are great, you are great, everything written about you is great. Mwambie jirani yako, nimeandikiwa mambo makubwa. Sema amina wewe. Maandiko yanasema hiyo address iliyoandikwa kwa habari ya huyu Bwana wetu Yesu Kristo, ilipoandikwa hiyo address, walipoiona hao wanaitwa Wayahudi pamoja na hao wanaoitwa makuhani, maandiko yanasema wakaipinga. Wakasemaje? Wakasema hapana, usiandike ya kwamba yule ambaye ni mfalme. Sema yule ambaye amejiita kuwa nani? Ni mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nampenda sana huyu Pilato, kwa maana aliwaambia kilichoandikwa kimefanyaje? Kimeandikwa. Mwambie jirani yako, kilichoandikwa kimeandikwa. Pilato alijua kabisa hao ni watu ambao wana wivu, watu ambao hawapendi kuona jambo jema linasomeka juu ya mtu, watu ambao hawapendi kuona ya kwamba kuna address imeandikwa ya mtu ambaye anatambulishwa ya kuwa ni mfalme. Ndugu zangu wapendwa, ngoja niseme, watu katika dunia hii wapo wanaitwa address makers na kuna watu wanaitwa address killers. Muulize jirani yako, wewe ni address killer ama address maker? Sema amina wewe. Msimtaje Mwalimu Mary, huyu ni address maker. Msimseme Mwalimu Gadi, ni address maker. Kule shuleni si mna make watu eh? Ama mnawabomoa? Msimseme Teacher Anthony Kinywa. Wao ni address makers. Na mimi nakuombea uwe ni address maker, usiwe ni address killer. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu wapendwa, maisha sio kila mtu anasupport mtu mwingine. Na nikwambie katika maisha hii, watu ambao wanaosupport watu wengine na kufurahia mambo ya watu wengine ni wachache sana. Leo hii tuna watu ambao wao ni wapinzani, watu wenye kupinga na kuchukia. Wengine wanapoona wanasemwa vizuri ama wananenwa vizuri katika maisha. Address killers ni watu ambao hawahusiki kuwasababisha watu wengine wainuke. Address killers ni watu wanaohusika kuona wengine wanashuka, tena wanashuka chini, wanashuka mpaka wanapotea. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maombi yangu kwa Mungu akuinulie address makers watakaokuwa ni stepping stone ya kukuwezesha wewe kuinuka kwenda mbele. Bwana akutenge na address killers ambao ni stumbling blocks za kukuzuia usiende mahali. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akuinulie watu wa namna hiyo, wasapoti maisha yako. Mimi niko jinsi nilivyo kwa sababu kulikuwa na mtu anaitwa address maker hapa St. Columbus. Niko jinsi nilivyo kwa sababu kulikuwa na address maker. Wakati nimekuja hapa St. Columbus, kakijana kadogo, wakiangalia Susan picha zangu mpaka anacheka. Yaani nilikuwa kama kijana alio nyuma ya Mary, kama Clovis. Nakuja hapa, inafanyika interview, naambiwa ni mwinjilisti. Kuna wazee wengine walikuwa wananiangalia, wanambia Mwaura, huyu hafai. Yaani hata ukimwangalia ana ujasiri mbele za watu.
Lakini Mwaura akasema kiongozi hazaliwi, kiongozi anatengenezwa. Yule mchungaji ni address maker. Leo hii sisi wachungaji tunataka watu bora. Kama kusingekuwa na address maker, mimi ningekuwa bado niko Uswazi na kitu kizuri Mungu kaweka ndani mwangu ambacho kimewafaidia wa Presbyterian wa Tanzania Mission Presbyterian. Address maker, sio address killers. Nataka nikwambie kuna hata wazazi wengine ni address killers wa ndoto za maisha ya watoto wao. Kuna mzazi mtoto akija akimwambia, mama, mimi nitakuwa pilot, thubutu wewe, labda uwe dereva wa bajaji. Mama, mimi nitakuwa dokta. Thubutu uwe dokta. Kwetu hakuna madokta, labda uwe witch doctor, yaani mganga wa kienyeji. Mama, mimi nitamiliki magari nikikua. Thubutu, kwetu hakuna hata anayemiliki bajaji, labda umiliki baiskeli. Ukimwona mzazi wa namna hiyo, tambua huyo ni address killer. Na mimi nikwambia, sio kila mtu unayemwona maishani mwako ni address killer. Wakati mwingine address killer wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wakati mwingine tabia zako zinaweza kuwa ni stumbling block. Yaani kuna watu ana kitu kizuri anataka kuja kukiachilia maishani mwako, lakini tabia zako wewe mwenyewe ni stumbling block. Usimtafute hapo address killer. Address killer huyo ni wewe mwenyewe. Muulize jirani yako, address killer wako ni nani? Muulize jirani yako, address killer wako ni nani? Mwambie kajiangalie kwenye kioo utamuona. Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakumbuka ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi huu wa 4. Hiyo tarehe 12 ya mwezi huu wa 4 nilikuja kuchukua academic report ya watoto wangu, mabinti wale wawili au wadogo, Glorious na Prosperous. Hao wakubwa wako kule nani Moshi. Wanapataga tu kwenye mtandao na hawaja ni let down hata siku moja. Moja ya kitu ninachokipenda wanasema, baba, tukifanya vibaya tumemwangusha Mungu wetu. Sasa nilipokuja kuangalia ripoti hawa hapa, Teacher Edina ambaye ni mwalimu wa Prosperous akaniambia, sasa hivi Prosperous ni mtoto mzuri. Prosperous anajiamini pasipo kuamini mtu mwingine, anajiamini, ana uwezo. Kwa hiyo hata akiharibu ukimsaisha analia, hataki. Sasa alikuwa anawasumbua walimu kwa jinsi hiyo, lakini anasema sasa hivi Prosperous anaweza karibu kumwambia, sio fanya hivi, akakufuata. Akasema na hapa darasani anajiita Prosperous Franklin Msamila Doctor. Niliposikia hivyo nilifurahi sana, kwa maana mimi baba yao sio address killer. Mimi baba yao ni address maker wa mabinti zangu. Nikaenda kumwambia mke wangu ya kwamba nilikuja na kuambia mama, binti anajiita Prosperous Franklin Msamila Doctor. Sasa ingekuwa ni mzazi ambaye ni address killer, angesema, mwalimu, unajua wewe ni mtoto tu, ajui anachokisema. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7. Mmoja anisomee. Inasemaje?
Biblia inasema Mithali 28:7, yeye aishikaye sheria ni mwana mwenye hekima, bali aliye rafiki wa walafi humwaibisha babaye.
Mithali 23 mstari wa 7.
23 mstari wa 7.
Bado mimi ni mobile Bible, kwani kiachilia.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. God English inasemaje? As a man Thinketh so is he. Kiswahili anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, afikirivyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Muulize jirani yako, wewe unajionaje? Muulize, wewe unajionaje? Wewe unajifikiriaje? Vile unavyojiona ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mimi kama address maker niliposikia mtoto anasema Prosperous Franklin Msamila Doctor, kwa sababu mimi ni address maker, nikasema amejitambua, ni address yake. Kwa hiyo kuanzia sasa kuna mtu ana address, mkimwona pale mwite Dr. Prosperous. Umesikia? Sema amina wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Uonavyo nafsini mwako. Kuna mtu mmoja akasema, sometimes we kill our dreams by speaking them to the wrong people. Don't share your vision with the dream killers. Ngoja nirudie tena. Sometimes we kill our dreams by speaking them to the wrong people. Don't share your visions with the dream killers. Inamaanisha wakati mwingine tumeua ndoto zetu kwa kuwaambia watu ambao ni potofu. Usishirikishe maono yako dream killers. Unajua kuna watu maisha yao yameharibiwa kwa sababu tu ya kufikiri kila mtu ni dream maker ama ni address maker. Si kila mtu ni mtu mwema kwako. Kuna watu wengine hata kazi wamefukuzwa kwa sababu wanashirikisha habari zao kwa watu potofu. Umenunua mchanga lori moja kazini, umekuja St. Columbus, nimedondosha mchanga lori moja. Alafu yupo kiongozi ambaye amepinda, ambaye anafikiria kila mtu akijiendeleza kaiba. Kuna watu wamefukuzwa kazi kwa jinsi hiyo. Kuna binti mmoja hapa alipelekwa polisi, akapewa habari mbaya. Huyo binti nimemfahamu, amekuwepo hapa. Aliletwa na baba mmoja, alikuwa ni house girl wake. Baba huyo alikuwa anaitwa Kamau, kama mnamfahamu. Alikuwa St Mary's, alikuwa sikosei, ni school manager. Alikuwa ni house girl wake, akamleta hapa St. Columbus, akaanza kuwa caretaker. Amefanya kazi kwa muda mrefu, ana zaidi ya miaka mimi hapa ni mwenyeji na miaka sasa 20 toka 2004, 21. Huyo binti ana zaidi ya miaka 22. Akapewa liskendo na wenzie hapa shule, akapelekwa Central. Nikaitwa mimi kama mchungaji, bosi wake. Ningekuwa ni address kila, ningemfukuza kazi yule binti. Nasema huyu binti ana nyumba mbili tofauti na mshahara wake, anamiliki sako kinyume na utaratibu, ana kibali sijui cha benki kuu. Mimi nikasikiza yale mashtaka na viongozi wa polisi wamekomaa. Nikamuuliza yule afande, nikamuuliza, kwani afande, nikuulize kitu, hivi watu wanafanya kazi ili wawe maskini? Muulize mfanyakazi, wewe unafanya kazi ili uwe maskini? Hivi unajua mimi mchungaji Msamila, kwa sababu tunajulikana nafanya kazi, kuna mahali nikienda nikisema lete kiloba cha mchele, lete kiloba cha unga, leta sukari, napewa, kwa sababu sionekani mtaani na vagabond spirit, mimi natangatanga. Hapana, najulikana huyu anatoka anaenda mahali, akirudi kuna mshiko. Nikamwambia tunafanya kazi ili tuendelee. Nikamwambia huyu binti amefanya kazi zaidi hata miaka aliyofanya mimi. Tumbo lake ni hili, tumbo ni hili. Na ukifanya kazi unaaminika hata kupata mikopo. Teacher Mary, ukiendaga Equity hawakupi mkopo. Wanakupa mkopo kwa sababu wewe ni mzuri kama ulivyo. So wanakupa mkopo kwa sababu unafanya kazi. Linganisha maisha yangu na ninavyovipata, ni vitu viwili tofauti. Lakini kupata kwangu kazi tu, Kumeniwezesha kuendelea kwa sababu nina uwezo wa kwenda benki nikachukua pesa nikaingiza huku nikaingiza kule, ikija huku mshahara unaingia huku, kuna vitu vinaingia huku, kuna kile kinaingia huku. Mimi kama mchungaji Msamila ni mchungaji, mimi ni mkulima, mimi ni mfugaji, mimi ni mfanyabiashara. Unafikiria nakuwa ni mtu wa namna gani? Sema amina wewe. Kuna watu unashirikisha habari zako watu wabaya. Nikamwambia binti yule, mimi ningekuwa ni address killer, wewe ulikuwa leo una ajira. Lakini kwa sababu namjua. Sema amina wewe. Kuna wengine hata ndoa zenu zimeharibika kwa sababu unamshirikisha, unafikiria ni mzuri. Mwenzangu, unamwona baba fulani, wewe umjui tu. Unamjua, yani unamueleza mambo mpaka ya bedroom. Anakibamia, anasijui kidudu gani. Kuna watu wapumbavu namna hiyo. Na kuna wengine ndoa zao zimesambaratika kwa sababu tu huyo unayemwita shoga, shosti, mtu wangu sio mtu wako, ni address killer. Mtu mmoja nampenda sana, anaitwa Israeli Mo Aiva, alisema fire fake friends as early as possible. Do it before they dig out the dream seeds you have planted. The earlier the better, the quicker the safer. Umenielewa? Fire false friends as early as possible. Do it before they dig out the dream seeds you have planted. The earlier the better, the quicker the safer. Akimaanisha kwamba timua marafiki fake, marafiki uchwara, timua. Kuna wengine simu zenu humo mmejaza marafiki fake kibao. Timua. Anasema timua marafiki feki mapema iwezekanavyo, kabla hawajafukua mbegu ya ndoto ulizopanda. Anasema mapema zaidi ni heri, haraka zaidi ni salama. Mungu akupe neema, kila fake rafiki ondoa kwenye maisha yako. Sema amina wewe. Ondoa, ondoa. Mungu akupe neema ya kusema ndio kwa address makers ambao wanaweza kusababisha ndoto kubwa kwenye maisha yako zizaliwe. Mungu akupe neema ya kusema no kwa address killers ambao wanaweza kuharibu maisha yako. Maisha haya watu wanaposonga mbele, si kila mtu ni rafiki. Niliwaambia siku moja, mimi sina marafiki wengi kama mnavyofikiri. Muulize mke wangu, na marafiki wangapi? Mimi sio mtu wa kuzurura ovyo. Na rafiki mmoja tu anajua mke wangu, ambaye nilianza naye toka wakati wa ujana, tuliokoka wote. Kipindi hicho nimeokoka mimi choka ambaye huyo kijana kwao anajielewa, babake alikuwa dokta. Wakati mwingine mambo yakikaa ndivyo sivyo, naenda kwao napiga msosi nini na nini, mchana kutwa nashinda, kumbe masuala ya kupeleka pwani hajakaa vizuri. Babake Dokta Muhimbili, mama yake alikuwa ni auditor. Siku ya siku ile kijana amekwenda kwenye maisha yake, anapanda mbegu kwangu. Huyo ni rafiki. Rafiki sio mtu tu unayepiga naye story. Rafiki ni yule ambaye anaweza kuwekeza kwako na wewe ukawekeza kwake. Unaweza kumsaidia naye akakusaidia. Alinisaidia. Siku ya siku mama yake alipotea kwenye mazingira yasiyojulikana na baba akiwa amestaafu. Kijana yuko form 3 kwenda 4, maisha yakawa ameshadunda kiasi fulani. Mimi kipindi hicho kidogo nimeanza kuinuka. Nikaanza nami kusaidia maisha yake. Akirudi likizo, nakumbuka mpaka na begi ya shule nikamnunulia. Sema amina. Kijana yule ni genius, baadaye akafanikiwa, akasoma, kaenda chuo kikuu. Sasa hivi ni engineer mkubwa, alienda nje kusoma sijui ni Urusi, Bulgaria, ni engineer mkubwa wa TANESCO. Yuko Dodoma. Muulize mke wangu, bado anawekeza hata leo kwenye maisha. Kuna siku tunaweza kumwambia mchungaji, angalia hapo M-Pesa usije kunikopa. Huyo ndio rafiki wa maisha yangu.
Hawa marafiki wengine tu wakikuona tu mtaani umehamia leo anakuletea kadi ya mchango wa harusi. Sio marafiki. Rafiki hatafutwi hivyo. Nimekuambia kwenye Facebook. Niliwaambia siku ile. Na rafiki 5000 wa FB. Mimi sina marafiki kwenye FB. Bali kuna marafiki wa akaunti yangu ya FB. Sio marafiki zangu. Kwa maana rafiki ni mtu unayejuana naye, ni mtu unayeshirikiana naye, ni mtu ambaye lake lako, lako lake. Yesu akasema kuna mtu alikuwa anatoka sijui wapi, anaenda sijui wapi, akapigwa, akaumia, akaja Msamaria, akaja kuhani akampita, yani Msamaria akakupita. Akaja Mlawi, yani mwinjilisti akakupita. Akaja Msamaria mwema, akamfunga vidonda vyake, akampeleka nyumba wageni, akamlipia huko. Alafu Yesu akamuuliza yule mtu, kati ya wawili yupi ni jirani yake? Akasema yule aliyemsaidia. Nakwambia rafiki ni yule anayeweza kukusaidia, yule anaweza kumsaidia. Fire fake friends as early as possible. Do it before they dig out the dream seeds you've planted. The earlier, the better, the quicker, the safer. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watu wakapinga address ya Yesu Kristo. Na mimi nakuombea Mungu akuinulie watu ambao watasupport address yako. Mungu akuinulie watu ambao watathamini kile kitu kizuri ulicho nacho. Kuna mtu unaweza ukamwona kwako sia, lakini kumbe huyu ni address maker wako. Jina la Bwana libarikiwe. Huwa nawaambia watu wengi, kama mimi nilikuwa siwezi, kuna mtu aliniwezesha. Nimwambia Mungu niwezeshe na mimi niinue na wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu katika dunia hii akitupatia address makers, dunia hii itakuwa ni mahali pazuri sana pa kuishi. Lakini shida tuna wengi ambao ni address killers. Muulize jirani yako, wewe ni nani? Mtazame, mtazame usoni. Jicho lake tunakudhihirishia kwamba huyo kaa naye mbali. Simama tumshukuru Mungu. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa
Ila sifa zangu hizi Bwana zikupase, moyo wangu hauwezi kukusifu Bwana, ila sifa zangu hizi Bwana ziku. One more time, sing. Moyo wangu, moyo wangu kukusifu, ila sifa zangu hizi Bwana
ametenda, ametenda.
ametenda, Bwana amefanya, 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 ametenda, ametenda, ametenda.
Weka mikono yako miwili kifuani, tukiri sawa na ile Zaburi ya 103, sema: E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
E Bwana, moyo wangu uwe ni sababisho la kubeba mambo mazuri yatakayoinua maisha yangu.
Ee Bwana, moyo wangu uwe ni sababisho la kubeba mambo mazuri yatakayoinua maisha yangu.
E Bwana, moyo wangu uwe ni
Ee Bwana, moyo wangu Uwe ni sababisho la kuwatengeneza na kuwainua wengine unaowaleta maishani mwangu kama uzao unaowaleta kwangu Kama jamii.
la kuwatengeneza na kuwainua wengine unaowaleta maishani mwangu kama uzao unaowaleta kwangu kama jamii. E Bwana, niwezeshe niwe sehemu ya watu watakaochangia kuufanya ulimwengu huu kuwa mzuri.
E Bwana, uniwezeshe niwe sehemu ya watu watakaochangia kuufanya ulimwengu Kuwa mzuri.
E Bwana, nipe roho ya kupambanua ili niwajue marafiki sahihi na marafiki wabaya wa maisha yangu katika jina la Yesu.
E Bwana, nipe roho ya kupambanua ili niwajue marafiki sahihi na marafiki wabaya wa maisha yangu Katika jina la Yesu.
Baba, naiomba neema yako kwa watu wako hawa wanaishi kwenye jamii, ni watu ambao Bwana umewakusudia kwenda mbali sana, lakini kuna wakati kuna vitu vinaweza vikasimama kwenye maisha yao kama vikwazo, kwa sababu tu ya watu ambao yamkini wanaoshirikiana nao, wengine sio sababisho la wao kuinuka, wengine sio destiny helpers wa maisha yao. E Bwana, naomba wape roho ya kupambanua ili wajue watu sahihi. Wakati mwingine wale wanaowaona tu ya kwamba hawafai, yamkini hawana uwezo, yamkini ndio address makers wa maisha yao. Bwana, wape kupambanua na kuwajua watu sahihi ambao watakuwa ni sababisho la kuinuka kwao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, yule mtu mzuri aumbike ndani mwao atakayewasaidia mambo mazuri yatengenezeke. Yule mtu mbaya ndani mwao ambaye anaweza kuwa ndoto zao, kwa jina la Yesu Kristo akapata kufishwa katika jina la Yesu. Baba, wasaidie kuanzia sasa watumishi wako hawa. Ninawaombea kuanzia sasa habari njema zisomeke kwao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini, na kila mwenye pumzi naseme amen. Pe Yesu makofi mengi, haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako uwe address maker kwangu.
Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua maisha